Unaanza biashara inakufa. Itaishije biashara wakati kuna nguvu ya giza? Huyu anakuangalia kwenye kioo chake, ana kioo. Hapa tulipo sasa hivi anaangalia kwenye kioo chake, anaangalia anasema leo nimekwisha, na umekwisha kweli. Na naamuru moto upite kwenye kioo kile, ukuteketeze na ufalme wako wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Anakuchungulia kabisa, anakuchungulia. Ukienda dukani anakuchungulia, ukienda Kariakoo anakuchungulia, ukinunua nyumba anakuchungulia, ukipatana mtu kwa habari ya biashara anakuchungulia. Na ndio maana kila ukipanga mipango unakutana na mtu, mnazungumza biashara, mnakubaliana mpaka na bei, alafu ukiondoka, kumbe mwenzako ameshaona, anaanza nitamkomesha yule aliongelea biashara, amesema kesho akutane, naingiza roho fulani, anamuingizia roho yule mteja au anamuingizia roho yule bosi, anakuangalia tofauti, anakuwaza tofauti. Unafika kwake anakuambia tulizungumza lini? Si jana tulizungumza? Unasema hapana, tulikuwa hatuko serious. Tulikuwa hatuko serious. Si ni watu wazima, tumesoma. Niliacha shughuli zangu kwa kukusikiliza. Alafu unasema hatuko serious. Hatuko serious. Hatuko serious kivipi? Yaani wewe binti unachumbiwa, kijana analeta mpaka mahali, alafu baadaye anasema nimejaribu. Unamuuliza kwa nini? Sikuwa serious, sikuwa nimeamua. Mahali ulileta ya nini? Wale ndugu ambao tumewakusanya na wakawa na mbuzi walikuja kwa ajili ya nini? Wale ndugu ambao wametoka mkoani kwa sababu ya kupokea mahali walikuja wa nini? Alafu leo unasema unajua nilikuwa sijawaza vizuri. Wewe ni mwenda wazimu. Kumbe shangazi wa ukoo akasema haolewi. Sio hata kama amepokea mahali haolewi. Anamuingizia roho ya kuacha, anamuingizia uzito kwenye moyo, kila kitu kimeharibika. Hizo ndio nguvu za giza zinatenda kazi kwa namna hiyo. Kuna mtu mahala na kioo chake anakuangalia kila unapoenda, anaangalia nyayo zako, leo ameelekea upande gani? Leo natamka kama Mungu aishivyo na roho ya Mungu ishivyo, yule anayekutazama kwenye kioo cha kichawi leo nasema siku ya leo akikutazama, au kesho akikutazama, au kesho kutwa akikutazama, mwezi huu wa sita akikutazama, mwaka huu 2020 akikutazama, leo nasema kile kioo naamuru uwezo wa Mungu upite, atoboke macho, apate upofu, afe kwa jina la Yesu. Ninamaanisha hivi, akiingia kwenye kile kibanda chake asitoke, afie mule mule kwa jina la Yesu. Nasema afie mule mule kwa jina la Yesu. Sijajua kama kuna mtu ananielewa hapa. Sijajua kama kuna mtu ananielewa hapa. Mimi namaanisha ninachokisema kwa sababu naona kwenye ulimwengu wa roho amesema hautazaa, amesema hautafanikiwa, amesema hutamtumikia Bwana kwa sababu ana madhabahu yake. Na mimi nasema hivi, iwe ni jioni hii akiingia, iwe ni mchana huu akaingia, iwe ni asubuhi kesho akiingia, iwe ni mwezi huu akiingia, mwezi ujao akiingia, mwaka huu wote akiingia, nasema afie kwenye ile nyumba yake.
Kufa na afe.
Rapashokotakaba.
Oh yes.
Biblia inasema tazama, nimekupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na hata mbinguni, litakalolifungulia duniani litafunguliwa hata mbinguni. Tumepewa ufunguo wa kufunga na vikafungika, tumepewa ufunguo wa kutamka na tuliyotamka tukayaishi yakawa vile vile. Leo naumba neno kwenye kinywa chako, naumba neno kwenye akili yako, naumba neno kwenye mawazo yako. Yule aliyepanga mabaya juu yako, anayekuloga, anayekuzuia, anayesema hutafanikiwa, akiingia kwenye miungu yake ili alete hukumu kwako, kwa uzao wako, kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, kwa wanao, kwenye kazi yako, afie mle chumbani.
Ndio. Kufa na afe.
Nasema afie kwenye ile madhabahu.
Kufa na afe.
Nasema afie kwenye ile madhabahu. Na naagiza miungu wa ile madhabahu, kwa kuwa yuko Mungu wa miungu yote, kama vile sanduku la agano ambalo limewekwa kwa Mungu Dagoni, na yule Mungu Dagoni akasujudu kwenye sanduku la agano, Mungu wa Yahudi, kama ambavyo vile wakamtoa Listen,